Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa uhayyikum jami'an bi tahiyyati al-islami al-khalidati al-mubarakati at-tayyibati, بتحية الأمن والإيمان، بتحية أهل الجنة في الجنان يوم اللقاء يوم الجزاء والثواب. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. نواصل مسيرتنا في دروس أو سلسلة من الدروس التربوية كيف نبني الأسرة المسلمة. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala kulli halin, tunaendelea katika darsa inayozungumzia ni silsila hii au mtiririko wa darsa kuhusu jinsi ya kujenga familia ya Kiislamu. Vipi uijenge familia ya Kiislamu katika imani sahihi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi Fa ala kulli halin, katika halqa hii ya leo vile vile tashirikiana na mtoto wangu mmoja ambaye maarufu Abu Qatada, ismuhu Abdurrahman bin Shaaban bin Salim al-Battashi.
wasallam.
Sayaqul binafsihi an ismihi wa qabilatihi. Qul linnas, salim alayhim wa akhbirhum man anta.
Assalamu alaikum ya nas.
Aywa.
Ana ismu Abdul Qatada.
Abu Qatada, aywa, bin man?
Al-Handasi.
Al-Handasi, هذا وظيفة، قبيلة
Al-Battashi.
أيوة. نعلم ماذا؟
نعلم.
نتعلم ماذا اليوم؟
في الجسرة.
ماذا نتعلم هنا؟
هنا.
نعم.
أستاذ شعبان.
أيوة، لكن ماذا نتعلم؟
في القرآن.
في القرآن الكريم، في معرفة الله تعالى، في معرفة
الله تعالى.
أيوة، كيف نعرف الله تعالى؟ تعرف الله؟
نعم.
الله تعالى أكبر أو أصغر؟
أكبر.
أكبر. شكرا. إذن هكذا نعلم الناس كيف يعرفون ربهم. Hivi ndivyo tunasoma jinsi tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hal, اليوم, siku ya leo tunaingia katika somo jingine, jinsi gani tuweze kuwalea watoto baada ya kumalizia swala zima la kuhusu malaika wa Allah. Tuwalee watoto na famili zetu katika kujua malaika wa Allah. Sasa leo tunaingia katika kuamini vitabu vya Allah. Al-imanu bil kutubi. Al-imanu
bil kutubi.
Aiwa, kuamini vitabu. Kitabu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala anzala ala kulli rasuli min rusulihi alladhina madhaw kitaban yahtawi ala aqidatin wa shari'atin wa akhlaqin, bal idafa ila muamalat, lianna almuamalati juz'un min ash-shari'a. Ni wazi inajulikana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia kila mtume kitabu maalum, na kitabu hicho kila mtume kitabu chake inakuwa ndani yake kuna masuala ya aqida, yani tauhidi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yanayofuatia baada ya hapo katika mambo yanayohusu imani, yani tauhidi ya Allah na vipengele vingine vinavyohusu masuala ya imani. Lakini vile vile vitabu hivyo vilikuwa vinahusu masuala mengine yanayohusu mambo ya muamalat, ahkam, hukumu mbalimbali katika masuala mbalimbali ya kisheria, ikiwa ni ibada ndani yake ibada au mambo yanayohusu kuuza na kununuliana au muamalati baina ya watu, yote hayo yamo katika sheria zao. Na vile vile masuala yanayohusu akhlaq, tabia njema. Na hayo ndio alisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, makarima
al-akhlaqi,
aiwa akhlaqi. Anasema nimetumwa mimi ili nije kutimiza yani kufundisha tabia zilizokuwa njema. Kwa maana hiyo anatimiza yale ambayo mitume waliotangulia kabla wamezungumza na wao kuwafikishia watu wao. Kwa hiyo tunaamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo unwan ya jalsa yetu hii ya leo, kikao cha leo katika kulea famili zetu malezi sahihi ya imani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wao Na kujua pia mambo yote ambayo ni ya wajibu kujua katika imani na katika nguzo kuu za tauhidi ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni azizi na ni hamidi. Al-imanu bil kutub, al-imanu bil kutub al-ilahiyyati huwa ahadu usul al-imani wa arkanihi. Imani ya kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika misingi mikuu ya imani, bali ni nguzo katika nguzo kuu za imani. Katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alipokuja malaika Jibril alayhi salatu wasalam kuwafundisha watu katika maswahaba Uislamu wao, dini yao, aliwaambia kuhusu swala zima la kwa kuuliza, taban kwa njia ya kuuliza, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatoa jawabu kwamba akhbirna anil iman, akamwambia an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, kwamba imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake, wa kutubihi, vitabu. Hakumwambia wa kitabihi na kitabu chake, bali wa kutubihi na vitabu vyake. Japo ziko aya katika Qur'ani kwamba inasema aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na nuru ambayo tumeteremsha. Ni sifa hasa imekuja pale, ni special maalum sifa hiyo kwa ajili ya kusifiwa kitabu chetu cha Qur'ani kuwa ni nuru, lakini vitabu vyote pia ni nuru. Inna anzalna taurata fiha hudan wa nur. Kwa hivyo vyote hivyo ni katika nuru. Kwa hivyo vitabu hivi kuna baadhi ya watu, tunazungumzia masuala haya kwa sababu tumeanzia darasa nyuma ilikuwa masuala kuhusu vitabu vile vile, lakini tunakamilisha hapa. Taban kuna baadhi ya watu hudhania kwamba kuamini vitabu vitangulia vya zamani si lazima, mfano Taurat, Injil, Zabur. Wanaona kwamba kuamini vitabu hivyo sio lazima. Wanaona vile watu kwa ufahamu wao, kwa kuwa vitabu hivyo si vya umati wao wala si vya mtume wao. Kumbe wanafanya makosa vile, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuamini hata vitabu ambavyo viliteremshwa kabla, kwa sababu vyote hivyo ni vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amesema Allah katika Qur'an tukufu swala la kuamini vitabu vyote, kwa sababu vitabu hivyo ni vyake mwenyewe. Katika surat Ali Imran amesema subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu, yani Allah ndiye yule ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayyu, aliyekuwa hai, yani hafikwi na mauti. Alqayyumu, msimamizi wa mambo ya waja wake. Alhayyu kisha alqayyum, yende mpangiliaji wa mambo yote ya waja. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutanguliza muujiza kwanza wa Qur'ani kwa kutanguliza herufi ambazo maana zake umeshindwa kujua hata majini na binadamu, japokuwa Waarabu ni watu wa lugha wa zama zile za Quraish, lakini walishindwa kujua kwamba hizi alhurufu almuqatta'a zina maana gani, alif lam mim ha mim zina maana gani? Akasema baada hapo, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Allah hapana mwenye kuabudiwa, la ilaha yani hapana mwenye kuabudiwa yote, la maaluha bihaqin illa huwa, isipokuwa huwa yeye. Alhayyu, aliyekuwa hai, ad-daimu alhayati bila maut wala zawal, yeye ndio Allah ambaye uhai wake wenye kubakia moja kwa moja haufikwi na kumalizika.
Na yeye pia ni Al-Qayyum, ndiye msimamizi wa mambo ya watu na kupangilia mambo yote yanayohusu waja. Nazzala alayka alkitaba, ameteremsha juu yako, alayka yani alayka ya Muhammadun, kuteremshia juu yako ya Muhammad alkitab, yani alquran. Hapo alkitab maana yake alquran. Vile vile akasema kitabu hicho kimeteremshwa bil haqi, kwa haki, si batil. Qur'an yote ni haki tupu. Radhiya man radhiya wa kariha man kariha, aridhika mwenye kuridhika, achukie mwenye kuchukia, lakini Qur'ani ni kitabu cha haki. Tena kitabu hicho si haki tupu tu, bali ni haki tena musaddiqan lima baina yadayhi. Kitabu hicho kinasadikisha yale yote yaliyotangulia kabla yake. Yani kuna Taurati kabla pale, kuna Injili ya Nabii Isa, kuna suhufu Ibrahim wa Musa na wenginevyo, kana vinginevyo katika vitabu ambavyo viteremshwa kwa wengi katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vitabu hivyo au kitabu hicho ni kitabu cha haki na kinasadikisha yale yale ambayo kwa katika vitabu vilitangulia kabla yake. Wa anzala at-Taurata wal Injil, na kateremsha Allah Taurati na Injil, vitabu vingine viwili hivi, Taurat ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Injili ya Nabii Isa alayhi salam.
سلام.
Kwa hivyo vitabu hivi viwili ni vitabu vya Allah, aliteremsha hapa ni Allah mwenyewe. Kwenye Qur'an imesema nazzala alayka, hakusema anzala, nazzala alayka, kwa sababu Qur'an imeteremshwa kwa vipande vipande, yani kwa vituo, aya aya au sura sura au baadhi majmua, kundi la aya kama hivi. Haikushushwa kitabu kimoja mara moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, bali imekuja katika hatua mbalimbali, na hiyo ni takhfif kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili isiwe gumu kuweza kuhifadhi na kutekeleza sheria za kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa, tunakwenda sehemu ya pili ili tupate kukamilisha na kuendeleza mwendelezo huu wa darsa jinsi gani ya kujenga imani ya kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kuamini mitume wa Allah Subhanahu. Tuendelee sehemu ya pili insha Allah Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-maqta'u thani, sehemu ya pili. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala bayyana fi kitabihi bi annahu huwa alladhi anzala jami'a al-kutubi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha katika Qur'ani tukufu kwamba yeye ndiye ambaye ameteremsha vitabu vyote. Kwa maana hiyo mwenye kukanusha Taurati na Injil atakuwa huyo si mu'min, atakuwa si mu'min. Kwa sababu wale baadhi ya watu wanaodhania kwamba kuamini Taurati ni kukubali Uyahudi au kuamini Injil ni kukubali Ukristo, hiyo siyo kauli sahihi. Tunachozungumzia katika vitabu hivi viwili, At-Taurat wal-Injil, tunazungumzia ni vitabu ambavyo vimeteremshwa kwa mitume wawili hao, Nabiyullahi Musa wa Nabiyullahi Isa alayhima assalatu wassalam.
سلام.
Na vile vile vitabu hivi tunaviamini kwa sababu vilikuwa ni vitabu vya haki, lakini baada ya kuharibiwa na wale watu waliofuatia baada yao, kilichoharibiwa hatukiamini. Tunaamini vitabu vya asili, yani kile ambacho kilichopewa Nabii Musa, kile ni wajib kwa kila Muislamu kukiamini, Taurat kile. Ama Taurati ya zama hizi ambayo imeharifiwa, imeharibiwa, imebadilishwa baadhi ya aya pengine au sehemu katika sura zake, hiyo hatuiamini kwa kuharibiwa kwake kule. Tunaamini kile ambacho kimeafiki haki, kama vile Qur'an ilivyotueleza kwamba Qur'an, Taurati na Injili vyote hivyo.